Tunaita bana ba machi, bana ba machi, kama wapo wapite.
Eyo nashikana akeyo na apate endelea kwa kila watu wose oria mwana jamii wa beni miwechi mboka ya chitenda bino yanda etwanda legime amuchungela mye sha onda mulye omba mulye ngano mboka yanda nchiwe konje na kwa hiyo vitosa kosembe ninise baraba tobose tobean lakini taona solo ole legime na magwitosa kaoria toto ya nolonge tocho etaelia yanda mboka mwanangu wa kimya hiyo ni lalia.
Ona. Wewe unachukua za karibu, karibu, yani karibu sana kuepuka jua. We unaenda wapi?
Bato bala makala. Akumamao kabisa.
Tunaenda huko.
Eso be wao boro.
Ipanga.
Loleyo.
Sasa Mtafunikia baadaye, si bado tuna rekodi, tutawapisha sisi.
Sasa tutafunikia bro. Utarudia.
Wetu ishie mahali pa juu, mahali pa kuinuka. Naja na uhodari mbele yako Baba yangu, na kuja kuinua mhubiri na si wasikiaji mikononi mwako. Banya nsapo na mwana wako ambaye atasimama kuhubiri neno lako, naomba na kusihi usiweze kumwachilia kamwe, bali peke yako Baba jitukuze ukimjaza nguvu na uhodari na ujasiri wa kuweza kulitamka neno lako, ili asiweze kuliongeza na asiweze kulipunguza, bali aliseme kama vile ulivyokwenda kujirika ndani mwake. Utukufu, sifa, enzi, mamlaka Baba vitakuwa ni kwako daima. Neno lako lisipite bure Baba, bali lizame ndani mwetu likitia mizizi, ili tuweze kushikamana nalo na kuweza kutimiza yaliyo haki, yaliyo ya kwako, ili tuweze kutimiza mapenzi yako Baba. Utukufu, sifa, enzi, mamlaka vitakuwa ni kwako daima. Baba, ni machache ya kuja kumuinua mhubiri na si wasikiaji. Dua yangu naacha mikononi mwako, naomba uipokee mjina takatifu la mwana wako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, nikiomba na kusema hivyo, amen. Haleluya. Amen. Amen. Ndio ni kwamba umefika wakati muhimu wa kuweza kulisikiliza tena neno la Mungu. Leo mhubiri wa kwanza aliweza kuonya watu au wanawake kuhusiana na kwenda kutazama baba zao nyumbani na kukumbuka ndugu zao. Akawaambia kuwa si vema we binti kukumbuka wala kurejea nyumbani kwenu kwenda kutizama au kwenda kumwangalia baba yako. Ilifo kabisa ubafute mu maisha yako. Amen. Amen. Kwa hiyo hayo ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, na watu wanashindwa kujua umuhimu wa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema nini katika kitabu cha Walawi 18:5? Inasema kwamba katika hukumu na sheria mwanadamu ataishi. Kwa hiyo kama watu wanakufa ni kwa sababu wanashindwa kutimiza sheria na kushika maagizo ya Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo naomba tu ni kuagize wewe mwanamke ambaye uko hapa. Amen. Agizo langu liko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wake wa 14 hadi 15. Inasema nini?
Timotheo wa kwanza ngapi kwa ngapi?
Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wake wa 14 hadi 15.
Timotheo wa kwanza 14 kwa 15.
Ndio.
Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa.
Katika bustani ya Edeni Adamu hakuweza kudanganywa, yaani mwanaume hakuweza kudanganywa. Ndio.
Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
Mwanamke ndio aliyedanganywa katika bustani ya Edeni na akakosea. Baada ya hapo sasa ikawaje?
Lakini ataokolewa kwa uzazi wake.
Baada ya kukosa we mwanamke, baada ya kukosa we mwanamke, kwa sasa hivi kwa we kuokolewa, kuitwa wa Yesu, kupata wokovu kwa Yesu, lazima kwanza uzae.
Ndiyo, ndiyo baba.
Lakini kama uyazaa, achana kabisa na kuimba kwaya, tafuta mwanaume akuzalishe. Haleluya. Amena. Kwa hiyo ni hivi, wewe mwanamke ambaye uko hapa na ambaye unasema kwamba unamfuata Mungu, unaenda kanisani, sijui unaimba kwaya, achana kwanza na kuimba kwaya na wakati wao hujazala. Amen. Hauwezi kamwe kupata wokovu na wakati wewe ungali bachelor single.
Lazima kwanza uzale, baadaye vya kwaya itafuatia.
Asante. Ah.
Lakini kama ungali nyumbani au unaimba kwaya na wewe yazala, achana kwanza na vya kwaya, wewe na Yesu kabisa uambatani hata kidogo.
Ni moto ono baadaye.
Amen.
Sana kwanza.
Na sababu nyingine ambayo inafanya watu wakufe iko katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3:6.
Ndio, soma baba,
3:6.
Soma tushikie.
Uko vizuri, uko vizuri.
Wakorintho wa pili 3:6. Naye ndiye aliyetosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana
Aliyetufanya tuwe wahudumu wa agano jipya si mtu yeyote bali ni Mungu. Amen. Ndio.
naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko linaua, bali Roho huisha nafsi.
Amen. Haleluya. Mwana mbangi bwe. Asalamu alaikum. Ni hivi. Maandiko yanasema hivi, kinachofanya mtu akufe ni andiko. Andiko linaua mtu. Amen. Amen. Kwa hiyo kama ndugu yetu hapa kama alikufa, yawezekana labda alikuwa anasoma maandiko. Amen. Kwa hiyo uwe angalisho kabisa, utay attention kwa kusoma soma maandiko, kwa sababu ndani ya maandiko muna kifo.
Amina.
Kwa hiyo kama wewe ushasoma andiko, ndugu yangu, kesho na utazikwa. Kwa hiyo acha kabisa kusoma maandiko ili uishi. Amen.
Fotola ichanga mu.
Haleluya. Ni haya tu yabaki kwenu na kwangu mjana.
Kumbe tomwishi wengine video kanisa.
Ola yo moshikala mwenye ola. Sio. Meya. Baba na tuba umbo bishiri ola ba.
Musisome mandapimwa.
Antakufaka msoma. Mamuwiza.
Ade sawa webo. Onde bebele. Ah,
Ndivyo.
ah bibo. Ni sawa yo. Lana. Tuwatuiga. Mungu sijete yule.
Kuna neno fupi ambalo wanafamilia wanataka kusema.
Eno mioechi biomo mtwa ule lusuku lwa Abele na lolo lusuku lwa lusuku lwa posho. Ina maana tomoje tena nivo ibale alolo lusuku na mmeshilwa inga na lwa kwanza ilo to makang'anda. Tunaona betu bose mbale umwechi ono wa ndugu chetu tobe lusuku lwa kwanza uimwaka luto abe changibwe.
Mjaya keo mwana, mjaya keo mwana. Mjaya keo mwana, mjaya.
Wanashikana nini? Wanashikana nini? Wanashikana nini? Tao. Na miguu. Aksa.